Walisema polisi ndio wanaongezwa, ndio wafanyakazi wa umma wale wanakufa kwa wingi, polisi ndio wanaongoza. Tafadhali polisi, kuweni na stress mingi, kila mwezi mkufe 1,000 moja, kila mwezi polisi kufanya 1,000 moja. Mwaka ikiisha polisi 100,100 wameisha, ndio mpungue. Raila akiitisha maandamano, tusikuwe na polisi wamemwaga hapa Jacaranda, wengine wako town, wengine wako wapi, wengine wako Busia. Mkuwe tu kama ni Jacaranda, Ruto focus ni ya Jacaranda, sisi tuende State House. Hamwezi kuwa mnatusumbua na mtu anakuja kutuambia ati wafanyakazi wa umma wako na stress ndio anakufa sana, na mwenye si mfanyakazi wa umma. Sasa mimi nauliza swali simple, uko na payslip na unajinyonga, na mwenye ana atafanya nini? Akunywe sumu? Na mtu wa mjengo mwenye ameenda mjengo akaambiwa anataka watu 20 na alikuwa watu 21 akarudi nyumbani, afanye nini? Wana polisi, mimi nataka niambie Ruto, hiyo pesa ya polisi hiyo kwanza yenye ulikata ya hiyo pesa ulikata ya wazee hiyo ya retirement, next month kata times 3. Polisi walikusaidia sana kukulinda State House, kukurusha tear gas, wanyowe ndio polisi wajue wewe ni nani. Nyoa hiyo pesa yote na uhakikishe polisi, hii mswada yako ya wanaume kuoana, polisi wamelala kwa hizo vibanda zao ine ine, wapigane huko ndani. Hey, si Koome ndiye alipitisha hii maneno na Koome si ni polisi bado, si ni mkubwa wa president wa judiciary, na sasa amepata ruhusa kutoka kwa kuna Koome na Koome na Koma, kuna Koome na Koma. Sasa Martha Koome alipitisha wanaume waoane na alipigia Koma simu. Sasa Koma hakikisha kila polisi ni 44 44 44 kwa kila room, wapigane huko ndani, mwenye atauliwa atoke akiwa maiti. Namba 2, nikimalizia mafuta, mimi nauliza swali simple na nauliza Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro, nakuuliza, ulisema mafuta imepanda dunia mzima, kwani Tanzania iko Europe? Tanzania iko Europe? Haiko kwa dunia ama iko mbinguni? Mafuta Tanzania lita moja 199. Polisi wa Kenya, madriver wa Kenya wanaenda Tanzania wana save 18 bob per liter. Alafu hapa Kenya wanatuambia wale wanawake ambao wameandikwa kwa serikali wako na gari ya GK, wanatuambia maisha ya hapa na ya Uganda inatoshana. Tunasema hivi, tafadhali wa Kenya, mahali tumefika hakuna mzaa. Na mimi nataka niambie watu wa Central, unajua nyinyi ndio mnachangia sisi kuwachukia. Sio ya kwamba ati tunawachukia bure. Kagai alikuja kwa hii bunge na pressure, akapewa pesa akakaa chini. Hii si platform ya kununua watu. Hii si platform ya kununua watu wakuja hapa waonekane wapewe pesa na sisi tunasaba hapa. Tutaanza kuangalia kama wewe ni mtu kutoka Mount Kenya na huku kuwa hapa hii bunge ikianza, ukifika hapa viboko, rudi kwenu. Rudi kwenu. Hii bunge si bunge ya watu kuja kujinufaisha. Tunaumia na wengine wanasanya pesa. Si mnajua Kagai alikuja hapa na pressure na mamioto. Na mimi nikawaambia Kikuyu ni Kikuyu. Kikuyu hata ukiua utupe chini shilingi atafufuka. Atafufuka. Bora asikie tu shilingi nalia. Nepia, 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 nepia. Anakuwa mzima. Sisi tunachukia Wakikuyu kwa sababu gani? Tabia yao ni mbovu. Viongozi wao wanajua tangu Kenya ichaguliwe, tangu Kenya ipate uhuru, Wakikuyu ndio wameongoza kwa muda mrefu na Wakalenjin. Kabila ingine haijaiongoza hii Kenya. Alafu ndio viongozi wao kina Ndindi Nyoro wanakaa juu ya magari wakisema huyu mzee wa kitendawili, huyu mzee mchawi, huyu mzee sijui. My friend, nataka niwaambie watu wa Mount Kenya, na kesho mniletee Subaru.
Kwa sababu hii ni ukweli yangu, natoa kwa tumbo yangu. Hiyo ni ukweli. Hata mkinipeleka kwa koti gani, mimi nitauliza huyo jaji, tangu Kenya ipate uhuru, kabila ngapi zimeongoza hii Kenya kama si Mkikuyu na Mkalenjin? Na hiyo ndio kitu tunasema, wakati inakuja, sio Raila Odinga atakuwa kwa ballot, mtu mwingine sura mgeni itakuwa kwa hiyo ballot. My friend, Kikuyu, Kalenjin, mahali muko mjue chuma yenu iko motoni, tutapigana kwa sababu mnaibianga Raila Odinga. Tutakunjana, tutawatengeneza mkuwe kama chuma. Hatuwezi entertain ujinga ya kila mwaka ya kushangaza ati Kikuyu anashikana na Mnandi, mmoja anakuwa president, mmoja anakuwa deputy president. Kwani Mungu nauliza wewe, wanawake wa Mount Kenya wako na matiti 4 na wanawake wa Nyanza wako na matiti 2. Nauliza Mungu, uliweka tu mbegu ya Central ya president Central peke yake, ukawacha Nyanza na Western. Kwa nini Mkikuyu kama hataki ukabila ishe, mbona huwezi uende Nyanza uchukue huko deputy president, ama uende Mount nini huko kwa Kalonzo huko mahali Wakamba wameteseka mpaka wakiona jua wanapiga nduru, wakiona mvua, mtoto akiona mvua anaanza kukimbia, hata anauliwa juu hajazoea mvua.
Members, order, members, order.
Sisi tunasema katika nchi yetu ya Kenya, enough is enough. Raila Odinga umeplay part kubwa katika nchi yetu ya Kenya, ikiwemo democracy, ikiwemo vyama mingi zenye hao watu saa hii wakina Ndindi Nyoro, Kanini Kega wanapigania Jubilee. Ingekuwa enzi za Moi, hiyo ujinga wangekuwa wanafanya, na inafanywa hivyo kwa sababu ya jina lako. Siku ingine naomba Babu Owino akuwe mzima, naomba mimi Nuru Okanga nikuwe mzima, alafu tufike age ya kusimama president. My friend, watu wa Mount Kenya mniue mapema, juu mimi nitawachinja chinja, siwadanganyi. Na hiyo sasa mimi nikilala ndani niko kwa haki yangu, kwa sababu Kenya iko na miaka mingi, Kikuyu na Mkale ndio wameongoza hii Kenya, na hiyo ndio ukweli, hata majaji wanajua. Na Ruto amechukua majaji wote karibu anaweka wa Kalenjin, ma-DCI wote wa Kalenjin. Sisi tunaambia watu wa Mount Kenya, nikimalizia, watu wa Mount Kenya kutoka hapa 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 chini hapa, saa hii mafuta imepanda. Sitaki kuona mtu kwa hii floor Mount Kenya akikomplain kuhusu mafuta, tutakosana. Juu kwenu ni 30 bob, kwetu ni 3,000. 3,000 na 30 bob gani mingi? Na tena hiyo 30 unapewa 10 bob ya kukula machungwa kwa barabara. Sisi haturudishi wangu change. Kwa hivyo Ruto, wewe fanya hivi. Hao watu ndio wanaona wako na mabiashara, wako na magari kubwa kubwa hapo Country Bus, wako na maforward inapita ikienda town, inasanyanga sisi tukienda town. Hiyo double M, pandisha hiyo mafuta kutoka 211 ikuje 250, ili Wakikuyu zile warua wanapanda huko chini, wao wanakula wenyewe. Hizo cabbage wanapanda huko chini, wao wanakula wenyewe. Hizo avocado, didimiza hizo biashara. Hiyo sio ati unatesa Mluya ama utesi Mjaluo. Wewe unadidimiza Mluya, Mkikuyu mwenye ametegemea waru, avocado, cabbage, miraa na tomato. Sisi hatuna hasara. Hii Nairobi tunakaa kwa neema ya Mungu, na sisi tunalipa rent pesa mingi mingi. Kikuyu anajenga flat, anaweka maselfu mingi, anaenda kukodesha nyumba imewekwa gunia nyuma, anakaa kwa kibanda. Mjaluo ndiye anakaa kwa self container na Mluya na Mkamba. Kwa hivyo bunge oye! Bunge oye! Bunge ria! Mimi nataka niambie Ruto, pandisha hata hizo nyumba rent. Juu sisi tutalipa, hatuna hasara.
Mimi nitamalizia hapo nikiomba Wakenya wavumilie kwa hii uchumi ngumu, na ninaambia ndugu yangu Kalonzo, hatujui nyinyi kama vinara wa Azimio mtakuja na nia gani? Kalonzo Musyoka, wewe umesapoti baba miaka 15 na mvumilivu ula mbivu. Pia 2027 support tu Raila na kuwa deputy wake ili 2032 akupatie nafasi. Basi wacha nipatie mtu wa Mount Kenya na asiongee kuhusu mafuta. Akiongea kuhusu mafuta itaisha. Itaisha.
Kweli, hapo ni kweli.
Akiongea